Serikali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakuomba kaka yangu, chukua pointi 5 muhimu wakati huu. Chukua pointi 5 muhimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nenda kakate matumizi ambayo hayana umuhimu yote ya serikali kuanzia mwezi wa 4, wa 5 mpaka wa 7. Fedha zitakazopatikana weka ruzuku kwenye mafuta, mafuta yashuke bei, tuwasaidie Watanzania waweze kupata unafuu ili kusudi uchumi wa taifa usiweze kuyumba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nataka nikwambie, fanyeni rais wetu aendelee kuwa popular president kwa kufanya matukio ambayo yatawagusa Watanzania. Hapa tukitaka kumung'unya maneno tutakuwa hatumsaidii huyo rais ambaye tunasema kwamba tunampenda. Kumsaidia rais wetu ni pamoja na kutoa ushauri wa kijasiri. Serikali mchukue hatua za kimkakati za kuhakikisha kama itashindikana hata baadhi ya tozo ziondoeni wakati huu, ili Watanzania wapate matunda ya kumchagua Rais Samia Suluhu Hassan kwa kishindo kikubwa katika uchaguzi uliopita. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatoa ushauri, kapunguze maposho ya serikalini huko baba yangu, kaondoe mavikao ambayo hayana tija wakati huu, ili fedha mtakazoziokoa muweke ruzuku kwenye mafuta tuweze kuwasaidia Watanzania. Watu wetu wa TPDC tayari wameshachukua hatua kuhakikisha ya kwamba mafuta safari hii yanaagizwa na taasisi yetu ya serikali ili kusudi tusiwe na mashaka kwamba mafuta yanaweza yasiwepo nchini. Kwa hiyo hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatoa ushauri, na hili mimi nakwambia ukienda kulifanya utaona nchi itakavyotabasamu na utakuwa umechukua pointi 5 muhimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu.